Nyuma yangu ni mradi wa ujenzi wa ofisi ya Konferensi ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na sasa ujenzi huu uko kwenye hatua ya uwekaji wa vioo. Ili jengo hili liweze kukamilika, uko mpango ambao umewekwa kwa kila mtaa na kupewa chumba na goli lake ili kuweza kukamilisha ujenzi huu kwa ujumla. Na sasa nitakupitisha katika kila chumba cha ofisi au eneo ili uweze kufahamu mtaa wako utachangia kiasi gani kwa ajili ya kufanikisha mradi huu wa ujenzi. Hapa tupo katika ofisi ya mwenyekiti na pamoja na katibu muhtasi wa mwenyekiti. Mtaa ambao utahusika katika kutoa sadaka yao ni mtaa wa Kange. Kiasi cha shilingi milioni 13,132,500 zitahitajika kukamilisha ofisi hii. Mahitaji ambayo yatahitajika ni vigae, rangi, fremu, dari, milango pamoja na gypsum. Nipo katika ukumbi mdogo ambao utatumika kufanyia mikutano midogo midogo, na mitaa miwili itahusika katika kutoa sadaka yao katika kukamilisha ukumbi huu mdogo: mtaa wa Same, mtaa wa Lembeni. Kwa upande wa mtaa wa Same, kiasi cha shilingi milioni 9,332,500 zitaweza kusaidia kukamilisha ukumbi huu mdogo, na mahitaji ambayo yatahitajika ni vigae, rangi, fremu, milango, vifaa vya vigae. Kwa upande wa Lembeni, kiasi cha shilingi milioni 3,323,000 zitaweza kusaidia kufanikisha mradi huu kukamilika wa chumba hiki cha mikutano midogo. Mahitaji yao ni rangi, dari pamoja na vifaa vya vigae. Na sasa nipo katika chumba cha katibu mkuu pamoja na katibu muhtasi wa katibu mkuu. Mitaa ambayo itahusika katika kuchangia sadaka ya ujenzi ni pamoja na mtaa wa Siha, Kifaru, Pongwe pamoja na Simanjiro. Mtaa wa Siha utachangia sadaka yao kiasi cha shilingi milioni 4,816,000 pamoja na mahitaji ambayo yatahitajika ni rangi, vifaa vya vigae. Na kwa upande wa Kifaru itahitajika kiasi cha sadaka milioni 4,19,500 na mahitaji yatakuwa vigae, dari na gypsum. Kwa upande wa Pongwe milioni 6,790,000. Mahitaji yatakuwa ni frame na milango. Kwa upande wa Simanjiro watatoa milioni 2,516,000. Mahitaji ni dari na gypsum. Hiyo itasaidia kukamilisha ofisi hizi mbili ya katibu muhtasi pamoja na katibu mkuu. Hapa nimeingia katika chumba cha strong room ambacho kitatumika kuhifadhia mafaili, na mtaa wa Saweni watasaidia kumalizia chumba hiki cha kuhifadhia mafaili. Kiasi cha shilingi milioni 4,414,300 zitahitajika kukamilisha chumba hiki, na mahitaji ambayo yatahitajika ni pamoja na vigae, rangi, dari, gypsum pamoja na vifaa vya vigae, frame na milango. Hizi ni korido ambazo zipo katika orofa ya kwanza ambapo bado hazijakamilika, lakini ipo mitaa mitatu ambayo itasaidia kupitia sadaka yao kukamilisha korido hizi: mtaa wa Mpinji B, mtaa wa Majengo pamoja na mtaa wa Moshi Central. Sadaka yao itasaidia kukamilisha korido hizi. Mtaa wa Mpinji B watatoa kiasi cha shilingi milioni 5,700,000 na mahitaji yatakuwa ni dari pamoja na gypsum. Majengo wao watatoa kiasi cha shilingi milioni 15,310,000 na mahitaji yatakuwa vigae, rangi pamoja na dari. Kwa upande wa Moshi Central watatoa kiasi cha shilingi milioni 11,390,500. Mahitaji yatakuwa ni vigae, rangi, gypsum, vifaa vya vigae. Chumba hiki ni cha mhazini pamoja na katibu muhtasi wa mhazini. Mitaa minne itatoa sadaka kwa ajili ya kukamilisha ofisi hizi mbili: mtaa wa Gonja A, mtaa wa Gonja B, mtaa wa Lungwana pamoja na mtaa wa TPC. Tukianza na mtaa wa Gonja A, watatoa kiasi cha shilingi milioni 2,838,600. Mahitaji ambayo yatasaidia kufanikisha ofisi hizi Ni rangi, dari, vifaa vya vigae. Kwa upande wa mtaa wa Gonja B, kiasi cha shilingi 3,549,500 zitasaidia kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa ofisi hizi mbili, ikiwemo na mahitaji ya vigae na vifaa vya vigae. Upande wa Lungwana watatoa 6,790,000, mahitaji yatakuwa fremu na milango. Kwa upande wa TPC watatoa kiasi cha shilingi 7,718,500, mahitaji yatakuwa ni dari, gypsum na vifaa vya vigae. Mitaa hii minne itasaidia kukamilisha ofisi hizi mbili kupitia sadaka yao. Hiki ni chumba cha mhazini msaidizi. Chumba hiki cha ofisi kimepewa mtaa wa Tae, na mtaa wa Tae utatoa sadaka ya kiasi cha shilingi 2,744,500. Mahitaji ambayo yatahitajika hapa ni vigae, rangi, dari, gypsum, frame pamoja na milango. Na sasa nipo katika chumba cha wahasibu namba 1 ambapo mtaa wa Bethlehemu watatoa sadaka ya shilingi 6,565,500. Vitu ambavyo vitahitajika kukamilisha ofisi hii ni vigae, rangi, dari, gypsum, vifaa vya vigae, fremu pamoja na milango. Chumba hiki ni cha wahasibu na ni chumba cha pili cha wahasibu na bado hakijakamilika. Ili kukamilika, mtaa wa Mombo watatoa kiasi cha shilingi 6,549,500 ili kukamilisha chumba hichi. Na mahitaji ambayo yatahitajika hapa ni vigae, rangi, dari, gypsum, vifaa vya vigae, fremu na milango.
Na hiki ni chumba cha keshia. Mitaa ambayo itafanikisha kukamilishwa kwa chumba hiki cha ofisi ni Pangani, Bugwama na Mkinga. Kwa upande wa Pangani watatoa kiasi cha shilingi 2,458,000 na vifaa vitakavyohitajika ni vigae, fremu na milango. Kwa upande wa Bugwama kitahitajika kiasi cha shilingi 4,467,000. Vifaa ni fremu pamoja na milango. Na kwa upande wa Mkinga kiasi cha shilingi 2,896,000 itahitajika kukamilisha ofisi hii na mahitaji ni vigae, rangi na dari.
Hiki ni choo cha jinsi ya kiume kilichopo katika ghorofa ya kwanza, na mtaa wa Bwambo ndio watakaofanikisha kukamilishwa kwa choo hiki, na kiasi cha shilingi 3,871,000 ndio zitakazoweza kufanikisha mradi wa ujenzi wa choo hiki. Na kwa upande wa mahitaji ni dari, sinki pamoja na vifaa vya vigae. Hivi ni vyoo vya jinsi ya kike vilivyopo katika ghorofa ya kwanza na mitaa miwili ikiwemo Usangi pamoja na Kirangare Funta vitasaidia kukamilisha ujenzi wa vyoo hivi vilivyopo katika ghorofa ya kwanza. Na upande wa Usangi watatoa sadaka kiasi cha milioni 1 ambapo watasaidia sinki pamoja na dari. Kwa upande wa Kirangare Vunta watatoa kiasi cha shilingi 3,132,000. Mahitaji ambayo yatahitajika ni pamoja na rangi, dari, vifaa vya vigae pamoja na mlango na frame. Nipo katika ukumbi mkubwa ambao utakuwa ukitumika katika kufanyia mikutano mikubwa, na mitaa miwili itasaidia kukamilisha ujenzi wa ukumbi huu, ikiwemo na mtaa wa Korogwe A na B pamoja na Njoro. Kwa upande wa Korogwe A na B watatoa kiasi cha shilingi 14,910,500 ikiwemo na mahitaji ya vigae, rangi na dari. Kwa upande wa Njoro watatoa kiasi cha shilingi 12,956,000. Mahitaji yatakuwa ni rangi, dari, vifaa vya vigae pamoja na frame na milango.
Hiki ndiko chumba cha studio na mtaa wa Kana watatoa kiasi cha shilingi 14,540,000, na mahitaji ambayo yatahitajika kukamilisha chumba hiki cha studio ni vigae, rangi, dari, gypsum, vifaa vya vigae, fremu pamoja na milango. Hizi ni ngazi za mahitaji maalum na mtaa wa Himo ndio watakaofanikisha kukamilisha ngazi hizi. Na kiasi cha shilingi milioni 11 zitahitajika kupata vifaa kama vile vigae, chuma, rangi na vifaa vya vigae. Niko katika ofisi ya idara ya uwakili ambapo mitaa mitatu itasaidia kufanikisha kukamilisha ujenzi wa ofisi hizi mbili ambao ni mkurugenzi wa idara ya uwakili pamoja na katibu mutasi wa idara ya uwakili. Mitaa mitatu ikiwemo ni Miamba A, Miamba B na Miamba C. Miamba A watatoa kiasi cha shilingi 5,790,000 na vitu ambavyo vitahitajika ni pamoja na dari, frame na milango. Mtaa wa Miamba B watatoa kiasi cha shilingi 2,835,000. Mahitaji yatakuwa vigae na rangi. Miamba C watatoa kiasi cha shilingi 2,739,000. Hii ni ofisi ya mapokezi. Mitaa miwili itatoa sadaka yao kukamilisha ofisi hii. Mtaa wa Kabuku pamoja na mtaa wa Ndungu watafanikisha ujenzi huu wa ofisi hii. Mtaa wa Kabuku watatoa kiasi cha shilingi 8,558,000 na mahitaji yatakuwa ni vigae, rangi, frame, milango pamoja na vifaa vya vigae. Kwa upande wa Ndungu watatoa sadaka kiasi cha shilingi 8,892,000. Mahitaji yatakuwa ni vigae, rangi, frame, milango pamoja na vifaa vya vigae. Hii ni ofisi ya idara ya huduma za kichungaji pamoja na familia, ikiwemo na ofisi ya katibu mutasi wa idara ya huduma za kichungaji na familia. Na mtaa wa Muheza ndio utakaofanikisha ukamilishwaji wa ofisi hii. Kiasi cha shilingi 10,458,000 zitatumika kukamilisha mradi huu wa ofisi hii. Mahitaji ni pamoja na rangi, dari, vifaa vya vigae, frame pamoja na milango. Ofisi hii ni ofisi ya idara ya wanawake na watoto. Mtaa wa Pasua ndio utakaotoa sadaka ya shilingi 8,033,100 ambayo hiyo itasaidia kukamilisha chumba hiki. Na mahitaji ambayo yatahitajika kukamilisha chumba hiki ni pamoja na vigae, rangi, frame, milango, vifaa na vifaa vya vigae. Hiki ni chumba cha katibu mutasi wa idara ya wanawake na watoto pamoja na idara ya uchapishaji. Na mtaa wa Suji ndiye utakaokamilisha ofisi hii. Kiasi cha shilingi 5,161,000 zitatumika kukamilisha ofisi hii. Na mahitaji ambayo yanahitajika ni pamoja na vigae, rangi, frame na milango na pamoja na vifaa vya vigae. Niko ndani ya chumba cha ofisi ya idara ya uchapishaji. Mtaa wa Handeni umepewa kukamilisha mradi huu wa ujenzi wa ofisi hii na kiasi cha shilingi 9,320,400 zitaweza kukamilisha ofisi hii. Na mahitaji ya ofisi hii ili ikamilike ni pamoja na vigae, rangi, frame, milango, vifaa vya vigae. Hiki ni chumba cha ofisi ya katibu mutasi wa idara ya afya pamoja na mawasiliano, na mtaa wa Kihurio ndio utasaidia kukamilisha ujenzi wa ofisi hii. Kiasi cha shilingi 7,056,600 zitasaidia kukamilisha ofisi hii ikiwemo na mahitaji ambayo ni vigae, rangi, vifaa vya vigae na fremu na milango. Hiki ni chumba cha idara ya mawasiliano na mitaa miwili itatoa sadaka yao kukamilisha ofisi hii. Mtaa wa Malindi A pamoja na mtaa wa Malindi B. Mtaa wa Malindi A watatoa kiasi cha shilingi 5,652,400 na mahitaji ambayo yatahitajika ni pamoja na vigae, milango, vifaa vya vigae. Kwa upande wa Malindi B Kiasi cha shilingi 3,380,700 zitasaidia kukamilisha ujenzi wa ofisi hii, na mahitaji ambayo yatahitajika ni pamoja na vigae, rangi na dari. Mitaa miwili itasaidia kukamilisha ofisi ya idara ya huduma za afya, na ofisi hii itawahusisha mtaa wa Kisiwani B pamoja na Makanya. Kwa upande wa Kisiwani B watatoa sadaka kiasi cha shilingi 1,037,500 ikiwa na mahitaji yafuatayo: vigae, rangi pamoja na milango. Kwa upande wa Makanya ni shilingi 8,024,389 na mahitaji yake ni vigae, rangi, vifaa vya vigae, fremu na milango. Vyoo hivi vya jinsi ya kiume vilivyopo chini vitawahusisha mtaa wa Kisiwani A pamoja na Mwembe. Kwa upande wa Kisiwani A watatoa sadaka ya shilingi 4,199,000. Mahitaji ni pamoja na vigae pamoja na sinki. Kwa upande wa Mwenge watatoa kiasi cha shilingi 4,128,100. Mahitaji ni pamoja na vigae, vyoo, sinki, frame na milango. Hivyo vyote vitasaidia kukamilisha vyoo hivi. Kwa upande wa ngazi zote mtaa wa Mpinji A watafanikisha kumalizia ujenzi wa ngazi hizi. Mtaa wa Mpinji A watatoa sadaka ya shilingi 8,541,000. Mahitaji yatakayohitajika ni pamoja na vigae, chuma, rangi, dari, vifaa vya vigae. Hichi ndicho chumba cha historia na makumbusho. Mtaa wa Hale utafanikisha kukamilishwa kwa chumba hiki. Kiasi cha shilingi 9,033,100 zitasaidia kukamilisha chumba hiki. Mahitaji ni pamoja na vifaa vya vigae, frame na milango. Hichi ni chumba cha idara ya ukaguzi na mtaa wa Makorora utatoa kiasi cha shilingi 9,033,100. Mahitaji yatakuwa ni vigae, vifaa vya vigae, rangi, fremu na milango. Hiki ni chumba cha maombi na mtaa wa Hedaru utahusika kukamilisha chumba hiki. Sadaka yao ya shilingi 9,056,600 zitasaidia kukamilisha ujenzi huu. Na mahitaji ambayo yatahitajika ni pamoja na vigae, rangi, vifaa vya vigae, fremu pamoja na milango. Hiki ni chumba cha ofisi cha meneja miradi, yaani estate manager. Mtaa wa Lushoto A na B watafanikisha kukamilishwa kwa chumba hiki cha ofisi hii. Sadaka yao ya shilingi 10,033,100 itasaidia kufanikisha mradi huu wa ofisi hii. Pesa hiyo itasaidia kupata vifaa vifuatavyo: vigae, rangi, vifaa vya vigae, milango pamoja na frame. Hivi ni vyoo vya jinsi ya kike vilivyopo chini. Mtaa wa Ndungu Maore pamoja na Kilindi A watafanikisha kukamilishwa kwa vyoo hivi. Kwa upande wa Ndungu Maore watatoa kiasi cha shilingi 3,425,000. Pesa hiyo itasaidia kununua vifaa vifuatavyo: vigae, vifaa vya vigae. Na kwa upande wa Kilindi A watatoa kiasi cha shilingi 4,252,500. Kwa fedha hiyo itasaidia kununua vigae, sinki, frame na milango. Na hiki ni chumba cha ofisi ya idara ya chaplainsia na muziki, ikiwa mtaa wa Rombo ndio watakaohusika kukamilisha ujenzi wa ofisi hii. Kiasi cha shilingi 7,056,600 zitaweza kukamilisha ofisi hii kwa kununua vifaa vifuatavyo: vigae, rangi, fremu, milango, vifaa vya vigae. Hiki ni chumba cha ofisi ya katibu mutasi wa idara ya muziki pamoja na idara ya vijana.
Mtaa wa Mkata ndio watakaofanikisha kukamilishwa kwa ofisi hii na kiasi cha shilingi 4,380,700 zitasaidia kukamilisha ofisi hii. Mahitaji ni pamoja na vigae, rangi, vifaa vya vigae. Na hiki ni chumba cha ofisi ya idara ya vijana, na Kilindi B pamoja na Chome ndio mitaa ambayo itafanikisha ujenzi wa ofisi hii. Kwa upande wa Kilindi B watatoa kiasi cha shilingi 3,667,600, ambapo vifaa au mahitaji ni vigae, rangi, milango pamoja na frame. Kwa upande wa Chome ni 3,667,600 na mahitaji ni pamoja na vigae, rangi, milango, fremu pamoja na vifaa vya vigae. Chumba hiki ni chumba cha katibu mutasi wa idara ya elimu pamoja na shule ya Sabato, na kiasi cha shilingi 9,320,400 itahitajika kukamilisha ofisi hii. Mtaa wa Hai ndio utakaofanikisha chumba cha ofisi hii. Hii hapa ni ofisi ya idara ya shule ya Sabato mtaa wa Mabawa. Utatoa sadaka yao ya shilingi 9,320,400. Mahitaji ni pamoja na vigae, rangi, vifaa vya vigae, fremu na milango. Ofisi hii ni idara ya elimu na mtaa wa Kisima utatoa kiasi cha shilingi 9,056,600. Hela hiyo itasaidia kununua vifaa vifuatavyo: vigae, rangi, vifaa vya vigae, frame na milango. Hivyo vitasaidia kukamilisha ujenzi wa ofisi hii. Hichi ni chumba cha ofisi ya usafirishaji pamoja na mazingira, na mtaa wa North Pare utasaidia kufanikisha na kukamilisha ofisi hii kwa kutoa shilingi 5,775,500. Hiyo pesa itasaidia kununua vifaa vifuatavyo: vigae, rangi, frame, milango, vifaa vya vigae, na hivyo vyote vitasaidia kukamilisha ujenzi wa ofisi hii.